Je, ulishawahi kusumbuliwa na tatizo la kulipuka kwa moyo? Sasa leo kuna baadhi ya maswali ambayo naweza nikajibu kama ifuatavyo. Moyo wangu mimi huwa unalipuka. Je, ni kitu gani? Kulipuka kwa moyo kwa kawaida kabisa, kwanza mapigo ya mwanadamu. Mapigo ya mwanadamu yanatakiwa yawe 50 mpaka 90 kwa kila dakika endapo umetulia. Kwa hiyo basi ukiona mapigo ya moyo yanaenda tofauti, kuna vitu vingi vinavyosababishwa hali hiyo. Na sasa nakupa dondoo kama 4 ambazo zitakazoweza kukusaidia au kujua kwamba hili ni tatizo au ni kawaida. Moja, endapo kama kuna mshtuko, uoga au kama una maumivu fulani na hapo unajisikia hali ya mlipuko, basi inawezekana ni hii hali tu ya tatizo ya woga. Kwa hiyo basi jitahidi sana kurelax. Jitahidi kurelax, kukaa chini na utulie. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Pili, ukiona moyo wako unalipuka, yani kulipuka kwa moyo na wakati huo huo unashindwa kupumua, basi sababu hasa kubwa ni kutofanya mazoezi ya mwili. Mazoezi ya mwili ni muhimu sana. Kwa hiyo jitahidi kufanya mazoezi madogo madogo. Unachotakiwa sasa kufanya ni kufanya mazoezi kila siku walau asubuhi na jioni. Mazoezi utayafanya kwa mfano kukimbia, kupanda ngazi na kushuka. Kama kuna kilima hapo karibu, basi unajaribu kupanda kwa kushuka. Yaani mazoezi, mwili uwe una activity, ne? Mwili uwe unajishughulisha mazoezi. Kwa hiyo hakikisha unafanya jogging, yani kukimbia walau dakika chache, walau kilomita chache kila siku ya Mungu, asubuhi na jioni. Lakini basi endapo moyo unalipuka tu, unalipuka tu bila hakuna sababu, umetulia tu unajishtukia tu pup, moyo unadunda ndivyo sivyo, basi ujue sababu kubwa hasa ipo tatizo lipo katika moyo. Kwa hiyo unatakiwa kumuona au kwenda hospitali kwa ajili tu ya uchunguzi tu wa kawaida. Na mwisho kabisa, ukiona ghafla mapigo yanaenda kwa kasi, mapigo yanaenda bila sababu yoyote na kuambatana na kubana kwa kifua, na unahisi uoga wa ndani, yani unahisi uoga mkali, basi hakikisha, au sometime unakuwa labda na hali ile ya kubanwa kifua na unashindwa kupumua, yaani unapumua pia kwa shida, basi hali hiyo inatakiwa uende hospitali mara moja. Kuna sababu hasa nyingi. Inawezekana kwamba pressure, wewe una tatizo la pressure, au inawezekana kabisa una chronic ya ugonjwa wa mapafu, au ugonjwa wowote wa moyo ambao wewe bado haujautambua. Lakini kuna kitu kinaitwa hyperactive thyroid gland, ambayo kiwango hiki kikiwa kikubwa katika mwili basi hufanya pia mlipuko wa moyo, mapigo kwenda kwa kasi, yani unakaa tu unashtukia tu moyo unalipuka. Lakini kama wewe basi unakunywa pombe, hata kama wine, basi nakushauri acha kabisa. Na ukiona, kumbuka kwamba ukiona katika hali hii kama niliyosema hii ya kubanwa na mapafu, ni kubanwa, ukiona hali kama vile mapafu yamebana na unashindwa kupumua wakati huo, na wakati huo huo moyo unalipuka, kwa hiyo unatakiwa muone daktari mara moja, hospitali mara moja. Na usisahau basi kunywa maji ya kutosha. Kama nilivyokuambia, basi mazoezi pia ni muhimu sana hasa wakati huu. Asante sana. Nikutakia afya njema. Ninakuomba sana jaribu kusubscribe ili uweze kuisaidia hii channel iweze kukua, na kama umependa basi jaribu kushare hii link, share kuonyesha upendo. Nikutakia afya njema. Bye bye.